Yaani nimewaza, nimefikiria vingi sana ni kuhusiana na maisha ya sisi vijana. Kwani tunateseka sana. Tunapitia maisha magumu sana. Lakini leo nimewaza, nimefikiria, nikapata wazo. Hivi mfano kama wahuni hivi tukakubaliana kwamba watu wote hapa, mfano kama leo mechi kubwa kubwa inachezwa, labda tunachukua timu fulani kubwa inacheza na timu ndogo pale. Tunajua kabisa kwamba hii timu kubwa lazima itamchapa huyu timu ndogo. Ukiangalia pale muhindi si atajichanganya, atawapa wale madogo odi nyingi. Nikafikiria kwamba hata kama bodi ya michezo inaweza karuhusu, tukakaa tukazungumza, ni ushauri tu, lakini sio kwa ubaya. Msije mkaanza kusema kwamba jamaa kazingua, lakini mbona inawezekana kuinua tu maisha ya wahuni ambao tunaishi hapa Tanzania, vijana, kwamba tukakubaliana sasa timu pale wanaenda kucheza pale, timu kubwa na timu ndogo wanacheza, tunawaambia kabisa kwamba jamani, hapa tuko kwa ajili ya kujenga nini vijana, tuwape angalau kamtaji. Anacheza timu kubwa, anacheza na timu ndogo. Baadaye kabisa dakika 89 timu ndogo inakuja kumchapa yule timu kubwa. Ukute pale alikuwa muhindi kashatupa odi hata ngapi hapo, tuseme hata odi 9, 16 au 20, huwa anatoa hivyo, anajichanganya kulingana na timu. Sasa hapo ukishachukua zile pale kwenye zile odi 20, unatoka zako na mtaji wa kutosha. Mimi nikafikiria hivyo kwa ajili tu ya kusaidiana, kwa sababu tukiangalia maisha mengi sana wa Tanzania tunaoishi kidogo ni magumu sana. Sasa vijana wanalalamika hawana mtaji, hawana hela na hawana nguvu. Mimi nikafikiria tu hivyo, lakini mawazo yangu ndo hayo, lakini hata kama itakuwa msinitukane jamani, naumwa. Kwa hiyo kidogo nimesema hivyo. Kwa hiyo tuangalie kama kuna uwezekano wa kufanya kitu kama hicho, itakuwa vizuri sana. Asanteni wa Tanzania.